Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kutoka Benjamin Mkapa, game ya Simba dhidi ya KMC imemalizika. Simba anapoteza alama 2 kwa maana Simba ni giant kuliko KMC, anapoteza alama 2 kwa maana sare, wanagawana pointi. Sare ya magoli 2-2. Uso na huruma. Unadhani Simba walikuwa wapi leo?
Nafikiri Simba eneo ambalo wamekwama hii leo wameshindwa kuonyesha mamlaka ya timu kubwa. Timu kubwa inapocheza lazima inaonyesha mamlaka kwamba sisi kwenye huu mchezo ndo timu ya kwanza, sisi kwenye huu mchezo ni timu namba 1. Simba walianza kutangulia kupata bao zuri sana ambalo wamefunga Moses Phiri. Fantastic, ilikuwa bao zuri sana. Watu wengi wanamlaumu goalkeeper Barola, lakini lazima tumsifie mshambuliaji kwa namna ambavyo amefunga. Amemchukua inside out yule defender akapiga mpira ukawa umejaa upande wa kulia magolikipa, ilikuwa ni bao zuri. Kuanzia pale KMC walichukua mechi. Yaani kuanzia Simba walivyofunga bao lao la kwanza, KMC wakaichukua mechi. Simba hawalishindwa kuwa dominance once wakiwa hana mpira na wakati wakiwa na mpira. Unategemea wakati KMC wanaanza mashambulizi yao kuanzia nyuma, Simba aanze kuonyesha mamlaka yake kuanzia pale. Yaani waanze kupress, waanze kukabia juu, kuwanyima space KMC ya kuanza mashambulizi na kuanza kucheza. So umeelewa? Hicho ni kitu ambacho ulikuwa unategemea kukiona, lakini kilikuwa hakitokei. KMC wanaanza mashambulizi, Simba wanaanza kuretreat, wanarejea nyuma. Na ukiangalia kwenye kikosi cha KMC wana quality. Once ukiwapa nafasi, ukiwapa space, watakuumiza. So umeelewa? Angalia quality ya watu kama Baraka Majogolo, quality ya hali ya juu sana. Angalia quality ya mtu kama Awesu Awesu, quality ya hali ya juu sana. Sawa? Emmanuel Mvuyekure unaweza kumchukua kwenye kikosi cha KMC ukamweka kwenye kikosi cha Simba. Umeelewa? Na bado akafanya kazi nzuri. So umeelewa? So KMC wana quality. Once ukiwa afford nafasi, ukiwa afford na time kwenye mpira, wanakuumiza. So umeelewa? So Simba hakuweza kuonyesha hiyo effort kupigania mpira, kutaka kurudisha mpira wakati umekwisha kupoteza. Hilo ni eneo la kwanza. So umeelewa? Lakini pia eneo la pili, kuna pasi nyingi sana zilikuwa zinapotea once Simba wakiwa na mpira mguuni. Walikuwa slow kwenye pasi, walikuwa slow kwenye movement, mpaka kuna wakati najiuliza, hii timu inadai au hawa wachezaji wamekopwa? So umeelewa? Kwa sababu hutegemei performance ya Simba iwe vile, na hasa ukizingatia kwamba contenders wenzao ambao ni Azam na Yanga mechi ya jana wametoka sare. So umeelewa? So unategemea Simba iweze kuonyesha mamlaka. Simba icheze kama timu kubwa tangu mwanzo wa mchezo, iwaonyeshe KMC kwamba KMC leo nyie kwenye huu mchezo ni timu ndogo. So umeelewa? Lakini ni kitu ambacho ulikuwa ukione. Kama unaweza ukatafuta nani anaweza kuwa mchezaji bora wa Simba hii leo, utapata shida. Sio? Yaani utapata shida ukitaka kufanya valuation ukajiuliza nani atakuwa mchezaji bora wa Simba kwenye mchezo leo, utapata shida kumpata. Sio, umeelewa? Yeah.
Oruma, Simba wamesajili wachezaji wengi msimu huu kwa kile ambacho kinaaminika ni kufanya rehabilitation ya kikosi chao ili kurejea tena katika mbio za kutetea taji lao ambao wamekuwa wakilibeba kwa miaka 4 kabla Yanga haijalichukua. Unadhani kwa mwenendo wa Simba wanavyokuwa nao, tutarajie Simba kumuona akitetea taji hili na akileta ushindani ligi kuu au akishiriki?
Naona Simba wakishiriki. Sole mashabiki wa Simba, najua ni kauli ambayo itawauma na pengine ni kauli ambayo viongozi wa Simba wanapaswa kuwaambia mashabiki, lakini najua hawawezi kuwaambia. Sio, umeelewa? Ya, kwa sababu mashabiki wa Tanzania, mashabiki wengi hasa wa Simba na Yanga wanapenda kusikia vitu vizuri. Hawapendi kusikia ukweli. Hawapendi kabisa kuambiwa ukweli. Umeelewa? Lakini mimi ninachokiona, Simba watashiriki. Sawa? Watashiriki kupigania ubingwa, na to me bado Young Africa ni timu ya kwanza kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Simba wanapaswa kuamini kwamba wanajenga upya timu yao. Again nasema hili, viongozi wa Simba hawawezi wakatoka mbele wakawaambia mashabiki kwamba sasa Simba ipo kwenye ujenzi. Sawa? Na issue ya mafanikio ni mchakato wa muda mrefu. Haiwezi kaamuliwa na matokeo ya muda mfupi. Si umenisikia vizuri hapo? Issue ya mafanikio ni mchakato wa muda mrefu. Huwezi kupima kwa matokeo ya muda mfupi. Si umeelewa? So Simba wanapaswa kuendelea na ujenzi wao. Sawa? Kwa mimi timu yao ninavyoiona. Sawa? Kwa maana hiyo hata kwenye kumfukuza kwa mfano kocha Zoran Maki, unategemea kocha asifukuzwe? Kwa sababu kocha anafukuzwa kwa sababu gani? Kocha ni mpya, timu imesajili players wengi wapya. Si umeelewa?
Wanasema kocha asilimia kubwa wachezaji wengi amekuwa akakataa, amewakataa wachezaji wengi sana. Kocha amekataa wachezaji wengi na kusema alikuwa anamkataa Victor Akpan na Soro Kapama, ni taarifa zisizo rasmi kwamba anasema hawa sio wachezaji wazuri.
Yes. Si umeelewa? Kwa sababu ukiwasikiliza viongozi wanasema walimshikilisha kocha kwenye kusajili. Sawa? Lakini unanipa target ya kufika nusu finali ya CAF Champions League. Sawa? Ndo nifike na Akpani. Si umeelewa? Yaani it's like unampa mtu kazi ya kupikia biriani, alafu unampa nyanya mbili. Sawa? Unampa nazi tatu, anapikaje biriani? Si umeelewa? Kwa hiyo kocha alikuwa na haki, alipewa target kubwa. Sawa? Nusu finali maana yake ni timu nne bora barani Afrika. Sawa? Sasa timu nne bora barani Afrika ndio unakuwa na kiungo Akpani.
Israel Patrick Mwenda, goli la kwanza kwa lugha nyepesi unaweza kusema limetoka kwake. Mpira amepiga back pass, Mateo Anthony akaudaka, akapachika goli la kusawazisha. Unadhani nini ambacho kimempata Mwenda? Ni maamuzi sahihi akuona au ni pasi ilikuwa fupi?
Again, sawa. Ni issue ya coaching. Sawa? Mimi naamini Mwenda angekuwa na option nzuri ya kupasia mbele, asingepasia nyuma. Sawa? Maana wakati mwingine kwenye mpira wa miguu kupasia nyuma sio pasi mbaya. Sawa? Kupasia nyuma maanake ni mwanzo mwingine mzuri wa shambulizi zuri. So umeelewa? Lakini je, muundo wa timu ikitaka kujenga mashambulizi kuanzia nyuma ukoje? Sawa? Manake hakukuwa na muundo mzuri. Anageuka, hana option ya pasi, anapiga pasi mbaya, wanakwenda kufungwa goli. Kwa then again tunarudi pale pale kwamba timu ilikuwa haina muundo mzuri once wakiwa na mpira, timu ilikuwa haina muundo mzuri once wakiwa hawana mpira. Collective tunasema hapa timu hamna. Yaani kuna wachezaji, mchezaji mmoja mmoja, lakini timu haipo.
Simba anaenda kucheza mchuano wa kimataifa weekend hii hapa na Nyasa Big Bullet ugenini. Kwa namna ambavyo wameperform, tutarajie nini?
Wasiwasi ni mkubwa. Sio? Wasiwasi ni mkubwa, ingawa wakati mwingine inaweza ikawa ni mashindano tofauti. Yaani Simba when it comes kwenye big stage, kwenye international competition, umeelewa? Maana yake wanakuwaga na ile automatic motivation. So umeelewa? So hiyo inaweza ikawasaidia. Umeelewa? Lakini kwa kinachoendelea, kwa namna ambavyo tunaona timu inacheza, kusema kweli wasiwasi ni mkubwa. Ingawa kama taifa tuna imani kubwa sana na Simba once akienda kwenye michuano ya kimataifa. Lakini so far kwa namna timu inavyocheza, kwa kinachoendelea sasa kwenye klabu, tunapata wasiwasi kwamba timu itaenda Malawi, itakuja hapa Tanzania, itapata matokeo, watawatoa Nyasa Big Bullets. Umeelewa? Kwa hiyo ni wasiwasi mkubwa sana.
Mashabiki wa Simba wamekuwa wakiimba tumtaki Matola. Unadhani ni kitu sahihi kwao kufanya kitu kama hichi?
Sasa Matola sio head coach. Sio? Matola sio head coach. Matola anawasaidia walimu ambao wanakuja Simba. Sawa? Timu haiwezi kufungwa kwa idea za kocha msaidizi. Never. Sawa? Mwalimu kwa maana head coach anakuwa na idea zake. Kocha msaidizi unasaidia. Sawa? Unamsaidia mwalimu na fikra zake aweze kufikia mafanikio. Sasa Matola anakosa gani?
Wanasema makocha wengi wanaondoka, Matola yupo. Wengi wanaondoka, Matola yupo. Wanasema sio kitu cha kawaida, au sio mtu sahihi pengine kuendelea kuwepo.
Kwani Matola Simba amejiajiri? Hajajiajiri. Matola Simba kaajiriwa. Umeelewa? Na Matola alitoka akaenda zake Lipuli, baadaye akaja akaenda zake Polisi Tanzania. Simba wakaona wanaohitaji na Matola wakamrejesha. Umeelewa? So is up to kwa viongozi. Kama wanaona Matola hafai, wanaachana naye. Umeelewa? Lakini to me, kwa mashabiki wanachokifikiria, naona kama ni kupanic. Unajua? Ni kupaniki, wana hasira. So ukishakuwa na hasira, kila kitu ambacho unakiona mbele yako unaona ni kibaya. Utamuona Mangungu ni mbaya, utamuona Matola ni mbaya, utamuona Babla ni mbaya, kwa sababu timu haichezi vizuri, timu haipati matokeo. Lakini to me Matola sioni shida yake.